Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukirudi tena kumweleza yatim alhaqiqi na yatimu alhukmi. Tumemweleza alyatimu alhukmi ni yule ambaye kwamba aliokotwa ima khashyata min alfaqri au kwa njia ya kutupwa, yule aliyemtupa aogopa zina. Na si dharura pia kwa yatimu alhukmi kuwa ni ibnan ghaira shar'i, yani isije katika mawazo ya kwamba yule yatim alhukmi ni kijana ambaye kwamba si wa kisharia au ametoka kwa njia ambayo kwamba sio ya kisharia, kama tunavyoitakidi wengi wetu kwamba allaqit yaweza kuwa ya kwamba ni kijana ambaye kwamba aliyetupwa, mama alikwenda kuzini akamtupa. La, haipasi kuwa hivyo kama tunavyoitakidi. Huenda ikawa kuna sababu nyingine ambayo kwamba iliyopelekea yule allaqit akawa ameokotwa kwa njia tofauti na ile ambayo kwamba tulioizoea. Weza akawa yule mtoto allaqit ameibwa, kad yakunu masruqan min ahlihi wa huwa radhi'un fil mahd. Leo utapata watoto wengine huibwa hospitali, huibwa hospital hali ya kuwa ni mdogo, yule pia huhesabiwa ni allaqit. Ni sababu moja ambayo kwamba ya kupelekea ni allaqit yule, kwamba babake hajulikaniwi, mzazi wake hajulikaniwi. Chenzo tulichopelekea kwamba asijulikaniwe baba yake ama mama yake ni kwamba alikuwa hospitali amewekwa, akaja mtu akamwiba, kama vile inavyotokea masiku ya leo. Hata masenema pia huonyesha mambo kama haya. Si lazima awe ametupwa na mzazi kwa sababu ya zinaa, aogopa zinaa mzazi tu mata mina zina akamtupa, ndio akaokotwa akawa ni mtoto ambaye kwamba ameokotwa ili mama aogopa zina. La, bali hutokea sababu kama hini. Kwa kuwa kipindi cha leo tueleza sababu ambazo kwamba yule yatimul hukmi huwa zinamfikia na namna ambayo kwamba inavyotumiwa kwa jamii kwamba huyu pia aweza kuwa ni laqit kwa sababu hizi ambazo tunazozieleza. Pili, waqad yakunu thamaratu zawajin ghairu sahih kazawaji almadani, huenda akawa yule mtoto hayuko katika zawaju sahih, ameingia zawaju almadani. Zawaju almadani ni zawaji ambayo kwamba ni ndoa ambayo kwamba hutimia kwa wafqan lima hadathathu daula, namna ambavyo kwamba ilivyopangwa na daula, nchi ambayo wale wanandoa waliokuwemo ndani yake, fi tashri'atiha alqanuniya, kupitia kanuni za ile nchi, ikawa hazipo katika sharia zile na dini ya Kiislamu. Mfano, daula ile imeondosha ndoa za Kiislamu, wakaweka ndoa kwa njia ya kanuni. Sasa hapa min haythu shurutihi wa arkanihi wa mawasafatihi al-ukhra, mtoto huyu atakuwa ni allaqit kama alivyoeleza Badiru Raid Abdullah katika Musammiyatu Zawaji al-Muasir baina al-fiqh wal-waqi wa tatbiq al-qada'i. Masala haya ameeleza kwamba kuna zile ndoa ambazo kwamba za kanunu daula ambazo kwamba zinazopatikaniwa katika daula ambazo hazitumii sharia za kidini, hutumia sharia za kanuni. Mtoto yule pia huwa ni allaqit anapozaliwa. Ni allaqit anapozaliwa, kwa sababu mama baada ya kumzaa hushindwa kuthibitisha mtoto yule babake ni nani.
Safahamiana? Au kwa wale ambao kwamba huchukua maniyul bunuk, kwamba huenda katika mabenki wakachukua za kikanuni zile, twasema za kikanuni ambazo ni haramu, wakaenda wakaweka maji ya uhai wakazaa watoto, kisha baada ya hapo mama akashindwa kuthibitisha mwana ni wa nani, akamtupa kwa sababu kuogopa khashyat alfadhiha wal-ar, ima kwa kanuni ya daula ama kuchukua yale manii pia kuyaweka, ambayo ni makosa, kama alivyoeleza Raid Ibn Abdullah katika Musammiyat Zawaju al-Muasir baina al-fiqhi wal-qanun wal-waqi at-tatbiqi al-qadai. Mtoto huyu huwa ni katika wale al-laqit ambaye ametupwa na mama yake kulingamana na hali ambazo kwamba zilizomfikia, akawa sababu ya kumtupa khashyat al-ar wal-fadhiha. Au akaja yule al-laqit ambayo ni al-yatimu al-hukmi, akafikiwa na hali ambayo kwamba akazaliwa, mama aliyemzaa akawa ni mgonjwa, maradhi ambayo kwamba yasiyotarajiwa kupoa, muzminan fi ailatin faqiratin kathira, mama yule yuko katika aila ambayo kwamba au family ambayo kwamba ni mafukara tena waduni kabisa. Baada ya kwamba ni mafukara duni, kisha kuna kathiratul atfal, watoto ni wengi, baada ya wao ni mafukara na watoto ni wengi. Mama ikabidi mtoto yule amtupe katika mustashfa kulingamana na kushindwa na majukumu na kwamba ye ni mgonjwa wa muda mrefu, kisha baada ya hapo ni fukara, hawezi kulipia yale ambayo kwamba yaliyompeleka hospitali kujitibu nayo, ikabidi amtupe akimbie. Akaokotwa wakati ule, akahudumiwa wakati ule na yule ambaye kwamba aliyemuokota, ikawa ameingia katika al-laqit, lakini laqit hii haikuingia katika masala ya zina. Sema al-laqit ni yule aliyotupwa kwa sababu ya zina. Ikawa mama amemtupa mwanae, hana bili ya kulipa hospitali, yeye ni fukara na amekaa hospitali muda mrefu kwa maradhi muzminan. Sasa hapa mama anapomtupa mtoto huchukuliwa na watu wa hospitali, akawa ni al-laqit, lakini hakuingia katika hukumu ya zina. Au akaja mtoto kama yule akaokotwa hali ya kuwa ni mdogo, amemkosa baba yake na mama yake kwa sababu ya hawadithul hurub. Hawadith al-hurub, katika kukimbia kimbia mtoto akasahulika, kimbio la vita. Sasa yule pia huitwa al-laqit, lakini ulaqiti wake sio ulaqit wa zina, bali ni ulaqit baba na mama wamekimbia, wamemsahau mtoto wao, akawa mtoto yule ameokotwa na aliyemuokota kwa sababu ya kukimbia fujo la vita. Au kad yutraku tifl li ayi sababin akhar, mtoto huweza akaachwa kwa sababu yoyote nyingine ambayo tofauti na hizi ambazo kwamba tumezozitaja, kwa sababu sababu ni nyingi ambazo zisizohesabika, ambazo zisizodhibitika, tofauti na zile ambazo kwamba tumezozitaja. Ikawa mtoto yule huwa amepatikaniwa kwa njia ya laqit. Anapopatikaniwa kwa njia ya laqit ameingia katika alyatimu alhukmi, ikawa na yeye ahudumiwa kama yule alyatimu alhaqiqi. Haikuwa dharura uje ufikirie kwamba alaqit ni yule aliyotupwa na mamake peke yake kwa sababu ya zina. Isipite kwenye mawazo kama leo watu wanavyodhania alaqit. Ukimpata mtoto umemwokota, tayari mawazo yako yakawa yanawaza ya kwamba huyu ametupwa na mama yake, juu ya kwamba amemtupa, sababu yake ni kwamba ameenda kuzini huko, alipopata mimba na kuogopa fedheha amemtupa mtoto. La, kuna sababu chungu nzima ambazo humpitia mwanadamu. Sababu zile humpelekea yule ambaye kwamba aliyepitiwa nazo akamtupa mwanaye kulingamana na hali ambayo kwamba anaijua yeye mwenyewe na kuielewa yeye mwenyewe, ila wewe kuwa na dhana ambayo kwamba ni njema. Usiseme ni alaqit, kila alaqit ni yule aliyetupwa na mama yake kwa sababu ya zina. La, sababu ya nini ya zina? La, usiseme hivyo wala usiwe hivyo.
Kisha ukija ukiangalia farq baina al-yatim al-haqiqi na fi'atun ukhra allati ta'khudhu hukma al-yatim ghayru al-liqata kabnai al-usra dhawi al-ahkam al-aliya wa abnai al-mu'aiqina wa abnai al-mafqudina wa abnai al-mughtarina wa majhulai an-nasabi wa ghairi min al-fi'at allati dhakartuha sabiqan. Kisha farqi ambayo kwamba ni yatima wa hakiki na fia nyingine ya watoto ambao kwamba wanaokotwa, kama vile tulivyoeleza zile sababu, utapata ya kwamba wote huwa wanahitaji kuhudumiwa sawa katika sharia ya Kiislamu, japokuwa kutapatikaniwa ile baadhi ya watu kwamba alhukmini, kwamba huyu ni kadhaa, huyu ni ametupa, huyu ni kadhaa, yule mwingine huwa atapatikaniwa, lakini katika sharia ya Kiislamu wachukulie wote ni sawa, kwa sababu hakuna farq baina yatimu alhukmi wa yatimu alhukmi katika kulelewa kwao, isipokuwa wote ni mayatimu, wamewakosa mababa zao wakiwa ni wadogo na chini ya kubaleghe. Tofauti katika ukosaji wa baba zao ndio utofauti uliopo, kwamba huyu amefelewa, huyu baba yake yupo lakini amepatwa na mitihani ya kidunia ndio akamtupa, kama vile tulivyoeleza. Lakini wewe ambao unawachukua wale watoto, ni maana ya kwamba uwalee kwa malezi ambayo kwamba ni sawa, kwa sababu wahitaji ridhaa kutoka kwa Allah jalla jalalu, wahitaji pepo kutoka kwa Allah jalla jalalu, wahitaji rahma kutoka kwa Allah jalla jalalu. Na Mwenyezi Mungu jalla jalalu ametuambia kwamba utakapomlisha mtu ambaye ana haja ya kulishwa, wa haja ya njaa imemlemea, yatiman dha masqaba, kama Qur'ani inavyoeleza, wakati huo ni kwamba utakuwa ni mtu ambaye kwamba umefaulu duniani na kesho akhira. Usiwe ni mtu ambaye kwamba unawachukua alafu unawatofautisha katika malezi. Kuna akaba ambazo kwamba za moto wataka uzivuke, na akaba hizi huwezi kuzivuka mpaka umlishe wakati mtu anahitaji kulishwa. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Aya hizi tumezitaja kwa sababu kuna falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Kuna mioto ambayo kwamba yaitwa akaba. Kuruka huo moto wa akaba au kuepushwa na moto wa akaba ni uache shingo huru au umlishe mtu wakati ana njaa ataka kulishwa, tena yatiman dha maqraba. Kwa hivyo ni wewe ambao uliofahamishwa ya kwamba huyu ni yatimul haqiqi na huyu ni yatimul hukmi, umewapata. Unapowalea kwanza ni ufahamu utakuwa wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahatain. Unapowalea ni kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuvuka moto, kuruka moto, kuingizwa peponi. Utaingizwa peponi vipi? Kwamba Mtume makazi yake ni peponi, na baada ya kwamba makazi ya Mtume ni peponi, amekuambia mwenye kumlea yatima atakuwa ana wa huwa kahataini fil janna. Kwa hivyo ni wasia ambao twapeana ya kwamba iwe ni yatimul haqiqi, iwe ni yatimul hukmi, kwa sifa ambazo kwamba tumezozieleza, wewe ni uwalishe, uwe ni mtu ambaye kwamba unaruka kile kizingiti ambacho kwamba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, ndio ambavyo inavyotakiwa katika sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo ikhwatal amajid, ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu, ni kwamba yatima ana fadhila nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemwekea katika Uislamu, na fadhila hizi ni kwamba wewe utakapo jifunga masombo kumlea yatima na kumhudumia yatima na kumfanyia kila jema yatima, ni kwamba yako ni pepo, na utakuwa unapigana kumbu kuingia peponi wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiangalie ya kwamba huyu ni yatima aliyefelewa na babake, au huyu ni yatima aliyeokotwa na baba yake, aliyeokotwa ambaye hana baba. Ikiwa kuokotwa kule ni kama waladu zina fa ahlan wa sahlan, madhambi ni ya yule ambaye kwamba aliyemzini, yeye hana dhambi. Ikiwa kuokotwa yule kwa sababu ambazo kwamba tumezozieleza, fa ahlan wa sahlan, lako kubwa ni uangalie kwa hali ambayo kwamba ni mzuri. Usimchukue ukaenda ukamnyanyasa, utakuwa unajipalia moto kama ngisi au kama pweza anavyojipalilia moto wakati anapowekwa motoni. Ni wasia ambayo kwamba twapeana ikhwatal amajid kwamba yatima tumshughulikie. Yatima ni mtu mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu alimtukuza. Na wewe yatima usijichukulie kwamba ni aibu ambayo kwamba ulionayo, kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, ukaona haya ukawa unajisonyi, ukawa unajichukia kwa uyatima wako. La, bali utakapokuwa ni mwenye kufikiria kwa nini mimi nikawa yatima, mfikirie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye kiongozi wa Islam na yeye ndiye yatima mkubwa katika mayatima wote. Kwamba kiongozi wako ni mtume, yeye mwenyewe alikuwa ni yatima. Sembuse wewe ujifariji na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kul, yatima ametukuzwa na Uislamu, na kama tutakavyokuja kueleza katika vipindi vinavyokuja, Al-Qur'ani inamzungumzia vipi yatima, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia vipi yatima, ili tujue fadhila za yatima katika jamii yetu, tuweze kuwahudumia, na yatima ajijue yeye ni nani, aweze kujifariji na yale yaliyoelezwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Mpaka hapa tutakomea. As'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.